Ni kutoka hapa bungeni jijini Dodoma. Kama unavyojua, limezungumzwa sana swala la watu kuvamiwa na vijana mbalimbali, wengine wakijiita Panyaroad, wengine wakijiita Panyamloa, wengine wakiwa ni vibaka tu. Na moja kati ya watu ambao walivamiwa ni mbunge Hamis Tabasamu, ambaye yeye tumefanikiwa kumnasa hapa kwenye kamera ya Mwananchi Digital hapa katika viunga vya bunge kuzungumza naye atueleze pengine hasa ambacho kimetokea ni nini na ilikuwaje mpaka akavamiwa, kwa sababu kuna stori nyingi ambazo tumezisikia kuhusiana hasa na mbunge kwamba mbunge naye akavamiwa na Panyaroad. Tumemnasa hapa, hebu usikie hasa ambacho kilimsibu yeye akitueleza hapa bungeni jijini Dodoma.
Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kuhusiana na swali la hawa Panyaroad na namna ya uhalifu ambavyo unavyoongezeka. Lakini ninachotaka kuambieni ni kwamba hakuna yoyote hata siku moja ambaye anaweza kaishinda serikali. Ni kwamba hawa vibaka ambao sasa hivi wanawapa majina hapa Tanzania, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari labda hamna historia tu ya nchi hii. Nchi hii imeshakuja makundi, yalikuwepo makundi mengi ya vibaka, makundi ya majambazi, ambao kuna majambazi walikaa katika misitu ya Burigi kule Biharamulo, kwenda Ngara, Kagera, upande wa Ushirombo kule kwa wenzetu wa Shinyanga kama wakati ule, mapori ya Geita. Lakini kuna mapori haya mfano kama ya Iringa hapa Kitonga, yalikuwepo makundi kama haya yalizuia watu. Kule kusini yalikuwepo makundi, lakini hakuna kundi lolote liliweza kuishinda serikali. Kwa hiyo hawa watu wa Panyaroad ni kwamba serikali sasa hivi inakuja kwa kujipanga, na wabunge kusema kwamba kuna hali ya uvamizi, vibaka wanaendelea kuwepo. Hata kwangu mimi nimevamiwa na vibaka, pamoja na kuwa na walinzi, lakini vibaka wale waliruka senyenge. Kwa hiyo hali kama hii ni kwamba huwa vipindi kama hivi vipo, na ndio maana unaona Mheshimiwa Rais amefanya reform, ameweka IGP mpya. Tumpe muda huyu IGP. Sisi Wambura tunamwamini, na kwa mimi labda nikueleze tu, Wambura namfahamu mimi toka mtoto mdogo, yuko anasoma Sengerema shule ya msingi. Yani yuko makini toka akiwa shule ya msingi. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza na wewe, tumpe muda Kamanda Wambura.
Sawa sawa.
Na kueleza kwanza, Wambura anaweza kawa mbaya kuliko Sirro. Msimuone yule kwa umri wake tu alivyokaa mwembamba. Na yule bahati nzuri sana ni kwamba Sirro anatoka kanda maalum na huyu Wambura anatoka kanda maalum. Wote wale ni wababe wa kivita, hawawezi kushindwa na Panyaroad.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa tunaomba wananchi watoe ushirikiano tu. Ni kwamba wananchi wanawajua hawa Panyaroad kwamba ni sehemu ya makundi ambayo wanatoka katika jamii yetu. Mwaka 84 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa wakati ule hayati Sokoine alianzisha sungusungu, na hawa sungusungu wakati huo jeshi la polisi lilikuwa na idadi ndogo ya askari, ilibidi wananchi wakaanzisha sungusungu. Tulimaliza majambazi. Tena wakati ule wale walikuwa ni majambazi wa kutumia silaha, walimalizwa na sungusungu tu, hususan kanda ya Ziwa. Sungusungu walifanya vizuri sana. Sasa leo hivi tunavyozungumza tuna idadi kubwa ya askari. Tuna askari ambao wamepata mafunzo kutoka JKT, askari wa akiba, tuna askari wa mgambo wa kutosha, lakini tuna jeshi la polisi, tuna zimamoto, sijui unanielewa vizuri, watu wa fire na wamepata mafunzo, lakini tuna watu wa uhamiaji wamepata mafunzo. Na kueleza hivi, tuna jeshi la wananchi. Hatuwezi kutumia jeshi la wananchi kwa ajili ya Panyaroad.
sawa.
Hawa polisi wanatosha. Yani ninachotaka kuambia, wampe muda Kamanda Wambura.
Kwa hiyo mheshimiwa, wewe Panyaroad unamfananisha na kitu gani? Maana mshashindana na majambazi.
Ni vibaka ambao serikali inawalia timing tu. Na jana wabunge hivyo walivyolalamika, na imani sasa serikali inakuja kwa ukali zaidi katika jambo hili. Mimi nafikiri kuanzia wiki ijayo mtaona tifua tifua. Na wananchi, bahati mbaya wananchi wanapiga kelele. Lakini wananchi wanapiga kelele kuilalamikia jeshi la polisi. Hao hao wananchi baada ya jeshi la polisi kuingia kazini, utasikia kelele zao. Aliyevunjwa miguu hakuhusika, aliyefanya hivi sio yeye, huyu ni mtoto wa shehe, huyu ni mtoto wa mbunge. Ninachotaka kukuambia wewe, subiri kazi ya serikali utaona.
Sawa sawa.
Baada ya wiki moja tuwape muda.
Kwa hiyo walipokuvamia pale walichukua kitu gani?
Hawakuondoka na chochote, walinzi waliamka na wale watu wakaruka fence. Lakini tuko tuna kamera zetu tunazifanyia kazi. Tumewachia polisi ndio wanaangalia, wanafanya uchunguzi, baadaye watakuja na majibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza ni kwamba tuna wananchi sasa waangalie sasa wananchi, kuna mida ambayo sio sahihi kutembea. Unatembea saa 8 za usiku, huna hata kisu cha kukunja mfukoni bwana.
Kwa sababu haiwezekani wewe unatoka unalewa mpaka saa 8 za usiku alafu unakuja unalalamikia jeshi la polisi. Jeshi la polisi haliwezi kulinda mtu mmoja mmoja, usalama wako unaanza wewe mwenyewe kujilinda. Haiwezekani ukakaa baa mpaka saa 8 za usiku alafu baadaye unasema serikali bwana inatuachia. Serikali, nisikilize vizuri, serikali ni pamoja na wewe kuchukua nafasi yako ya tahadhari. Huwezi kutembea na milioni 8 umebeba kwenye briefcase saa 8 za usiku alafu baadaye uje ulalamikie serikali. Haiwezekani, tuwe wa kweli wananchi.
Asante sana mheshimiwa. Lile ambalo wamekuvamia.
Tukio kule mimi tukio ambako waliruka kwangu, waliruka fence nyumbani kwangu Sengerema, ilikuwa ni mida ya saa 8:30. Umeme ulishaki kidogo, baada ya umeme kurudi wale wakawa wametumbukia ndani, lakini ndio nasema tuwaachie polisi. Matukio Sengerema yametokea matukio mawili matatu kule nani Nyihunge Sengerema walikuja majambazi, lakini serikali imeshawakamata. Hata hawa waliokuja kwangu serikali itawakamata. Kwa hiyo tuwaachie jeshi la polisi liko kazini. Na tuna jeshi zuri bwana sasa hivi. Nachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba jeshi letu, na kwenye bajeti hii tumeweka pesa nyingi sana kwa ajili ya vifaa vya polisi, kuliongezea miundombinu jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi na imani tu sasa hivi tuvute subira, majibu yatatoka ndani ya mwezi huu. Wale ni miongoni mwa vibaka tu. Kwa hiyo habari ya Panyaroad na vibaka, haya ni majina tu, kila kona wanajiita majina yao. Kwa hiyo haya maneno wala sisi hayatutishi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.